Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Hii hapa ni Global TV Online au vipi? Kazi yetu na jukumu letu ni kuhakikisha zile stori zote ambazo zina make headline ndani na nje ya Tanzania tunakusogezea karibu, alafu inakuwa haupitwi na kitu hapa town au vipi? Kamera na jicho la kamera ya Global TV Online imemnyapia nyapia na imeweza kumnasa Nikki wa Pili. Mambo vipi kaka?
Poa, inakuwaje baba?
Fresh.
Fresh sana ise.
Naona dude na JUX linaenda fresh kabisa.
Noma noma.
Mpokezi unaonaje?
Mapokezi ni mazuri kwa sababu ndio ngoma zimetoka jana, ni audio. Bado sijashare hata mtandaoni, hata YouTube popote sijashare. Kwa hiyo kuanzia leo ndo nitaanza kuweka. Kwa hiyo lakini naona watu wanapenda, watu wanatumia message. Nimeachia ngoma mbili Dubai, ambayo nimefanya na Young Lunya pamoja na Wildad, afu nimeachia ngoma inaitwa Kanifuata, niko na JUX.
Tuzungumzie Kanifuata. Inaonekana ni unazungumzia mwanamke fulani hivi ambaye Waswahili vijana wanasema kashoboka. Idea ya wewe kuandika hiyo ngoma ilikuwaje? Maana tunafahamu kwamba NIKKI ni mtu fulani ambaye ana mambo mengi sana.
Idea hiyo inatokana na sisi kuwa wasanii. Unajua unapokuwa msanii sometime unakuwa una mambo kama hayo. Msanii tofauti na mtu wa kawaida ambaye unajua msanii mtu ambaye unaweza kukutana na binti akatwa na tayari na kufahamu, anakufuatilia siku nyingi, kwa moja kwa moja tayari anakuwa amekupenda. Kwa hiyo ndio idea mimi nikaandika Kanifuata. Sio kwamba kanifuata kwamba kajipendekeza kanishobokea, hapana. Lakini kwa sababu mimi ni msanii, usanii umempa nafasi ya kunifuatilia muda mrefu mpaka akajikuta ananipenda. Kwa hiyo alivyoniona akaamua kunifuata.
Kwa nini JUX?
Kwa sababu kiukweli wakati tukiwa na rekodi ngoma JUX alikuja studio. Lakini sio kwamba ilikuwa mpango.
Kwa hiyo baada ya kusikia madude nini akaona yes.
Yeah.
Yeye ndo akaapproach au kwa vile mlikaa mwambia JUX ingiza?
Yaani kwa kweli kusema tuliongea hapana, JUX alikuja beat, akasema beat kali, tukaanza ku vibe, melody, chorus, tukawa tumeshamaliza. Yeah.
Kideo ama video ya Dubai na Kanifuata ni lini?
Kuanzia weekend hii na kuelekea wiki ijayo.
Itaanza ama zote kwa pamoja?
Zinaweza zikaja zote. Yeah.
Directors tofauti tofauti ama ni?
Yeah, sasa hayo mambo tuyafiche kidogo chini ya carpet.
Okay, unamzungumziaje JOKATE? Maana tayari kashaanza, wanasema kashaanza kazi na jana tumeona ameanza ziara yake Kisarawe. Wewe kama wewe anakupa imani gani ama unamuonaje JOKATE katika nafasi ambayo amepewa?
Mimi JOKATE namjua hivi kwa karibu, ni mtu smart, kwa hiyo naamini atafanya vizuri.
Kuna sheria ambayo imepitishwa na BASATA ambayo imeanza kufanya tarehe 1 mwezi wa 7 kama sikosei, kuhusiana na wasanii wote ambao wanapatikana Tanzania wakitaka kuachia kazi zao ni lazima ziende zikakaguliwe. Vipi kuhusiana na Dubai na Kanifuata, zimeshapita?
Kwa kweli sijui itakuwaje kwa sababu kwa wiki inatoka nyimbo ngapi? Utakuta kwa hiyo mtakuwa mnapeleka pale nyimbo wasanii 200 mnapangana pale. Mimi nilikuwa nafikiria waandike hayo mapendekezo wapeleke kwenye vituo vya TV na radio, kwa sababu kila kituo cha TV na radio kina music department. And then music department nyimbo zinapofika watakuwa wanaangalia je vimekizi vigezo. Lakini ukisema kama kila msanii aende pale, nafikiri hata wao wenyewe watakuwa hawana watu wa kufanya hiyo kazi.
Kwa hiyo nini neno lao kwa BASATA?
Mimi nasema wawe wabunifu zaidi, kwa kama nilivyokuambia kila radio na TV wanasema wana department zinahusika na mambo ya muziki. Kwa hiyo BASATA wao wawapelekee. Umeelewa? Ni kama radio, mtu unapoanzisha radio TCRA wanakupa mwongozo. Kwa hiyo wapeleke mwongozo wa maudhui ya muziki. Kwa hiyo nafikiri watu wa music department wanapokea, wanaangalia kama imekizi. Wakiona kama labda kuna ulakini ndo wanaweza wakapiga labda BASATA kuuliza kwa nani zaidi.
Asante sana kwa time yako, labda nikupe dakika moja tu uongee na mashabiki zako.
Ngoma zangu mbili zimetoka, usio Dubai, Kanifuata. Support.
Asante sana Nikki.
Thanks.
Asante.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.